Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni siku nyingine tena na wakati mwingine tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. Bwana, stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee ni kwamba jana Tanasha Donna Oketch alifanya interview na NBS Television huko ambayo inatokea nchini Uganda, au sio?
Uganda. Ya kabisa.
Yeah, so walikuwa wanazungumza na ameulizwa maswali mengi sana na sisi tukaona inabidi tukusogezee majibu ambayo mwanadada Tanasha Donna Oketch ameonekana kuyafunguka baada ya kuulizwa maswali mbalimbali.
Mengi sana kweli.
Tanasha Donna Oketch sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye ni anafanya interview mara kwa mara kupromote ngoma yake hiyo ya ambayo inaitwa Sawa, na ni ngoma ambayo imefanya vizuri, imempaisha kimataifa zaidi.
Ya kweli. Sana.
Ngoma imefika mpaka Ufaransa, French kule Paris, au sio?
Ya.
Ya, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo inabidi kuipromote na nini, kama kawaida ya wasanii wote ambao tunaona mastaa wakitoa ngoma lazima kuzunguka katika tunaita media tour.
Ya.
Unapita huku unapita kule, ndio maana kila siku Tanasha Donna Oketch haachi kwenda kwenye media. Lakini sasa akienda huko kwenye media wanamuuliza maswali baadhi kuhusiana na ngoma yake, lakini vile vile kuna maswali ambayo waga wanamuuliza baadhi kuhusiana na mahusiano yake yaliyopita.
Mahusiano yake yaliyopita.
Kwa sababu tunafahamu kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa na mahusiano na mtu ambaye ni superstar Africa.
Ya kweli.
Kwa hiyo mtu yoyote anatamani kujua bwana ilikuwaje, ilikuwaje, kama ambavyo tuliona kwa Jalango, yeye aliweza kumuuliza maswali baadhi kama huduma ya mtoto Diamond anatoa watoi nini na nini, sio zile.
Kujua kwa nini ya. Ya.
Sasa Tanasha Donna Oketch jana ameweza kuulizwa maswali ambayo tuanze na lipi?
Tuanze na kuhusiana na Diamond kutoka Kenya kwenye ile show yake ya ile EP.
Diamond bwana. Ya, sasa tunafahamu kwamba Diamond kipindi cha nyuma ilikuwa ni mwezi wa 12 aliweza kufanya tukio ambalo kila mmoja alishangaa, kila mmoja alibaki ameduaa kwamba he, nini ambacho kinaendelea hapa, what's going on? Sasa tunafahamu kwamba Tanasha alikuwa na uzinduzi wa EP yake ambayo inaitwa Donatella EP, na ilifanyikia huko nchini Kenya. Na tunafahamu kwamba kati ya watu ambao walipaswa kuhudhuria kwenye hiyo EP au huo uzinduzi wa EP ni Diamond, Mbosso, au ndo wasanii ambao walitoka hapa nchini Tanzania, na mastaa tofauti tofauti ambao walikuwa wanatoka hapa Tanzania kama vile akina Romy Jones, Jacqueline Wolper, na wengine wengi kadha wa kadha walienda kumsapoti mwanadada Tanasha Donna Oketch. Sasa tunafahamu kwamba baada ya ile EP kabla haijafanyika, watu wote sasa wameshaenda kule, yani Diamond kashaenda Kenya, Mbosso kashaenda Kenya, wakina Jacqueline Wolper, management yote ya Diamond, WCB, Wasafi Media, wote walienda kule. Kabla hata kufanya show ikaja ikasemekana kwamba Diamond bwana ametoka kule amerudi Tanzania.
Geuza.
Na kitu kikubwa ambacho Diamond aliweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram, kwanza ilitokea ghafla na akasema kwamba kuna tatizo au kuna dharura ambayo imetokea ya kifamilia, kwa hiyo hawezi kuiweka wazi. Na watu wanafahamu kwamba mambo ya kifamilia ni kweli hawezi kuyaweka wazi, au sio?
Sio lazima weke wazi.
Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba je, ni dharura ya kifamilia kama ambavyo jamaa kadai? Wengine wakasema labda ni Hamisa Mobetto ndo amemuita kwa sababu Esma alionekana yupo karibu na Hamisa Mobetto, so wakadai kwamba labda Hamisa Mobetto anataka kuja kupasha kiporo. Kuna wengine ambao walisema kwamba Diamond sijui kafumaniwa, kule Kenya wakatoa sababu zao, Tanzania wakatoa sababu zao. Of course maneno yalikuwa ni mengi sana. Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond hawakuweza kufunguka. Diamond yeye ndo alisema kwamba kuna tatizo la kifamilia, lakini Tanasha hakuweza kusema nini ambacho kilitokea mpaka Diamond ashindwe kuperform kwenye huo uzinduzi. So ameweza kufunguka kwamba baada ya Diamond kualikwa au kukaribishwa kwenye uzinduzi wa EP ya mwanadada Tanasha Donna Oketch, Diamond Platnumz alikubali, unaona? Na kitu kikubwa ambacho kilikuja kufanyika mpaka Diamond sasa akaondoka, kwa sababu alikubali mpaka akaenda kule, manake tayari kakubali, au sio?
Kashakubali kila kitu.
Ya, manake mtu kuja mpaka utoke hapa nchini Tanzania ubebe usafiri na nini uende mpaka Kenya, manake alikubali.
Ya. Unakuwa umeshakubali kila kitu.
Ya, lakini walipofika kule management ya Diamond ikabidi wazungumze na management ya Tanasha, kwa sababu tunafahamu kwamba Tanasha ana management yake, Diamond ana management yake, au sio?
Ya, kweli.
Ya Tanasha alikuwa yupo WCB, alikuwa na management yake ambayo inatokea Kenya, au sio?
Ya. Tofauti kabisa.
Sasa baada ya hawa hizi management mbili kuzungumza, yani ya Diamond pamoja na Tanasha, Wakakubaliana au hii management ya Diamond ikasema kwamba Diamond inabidi alipwe pesa. Manake wafanye kibiashara zaidi, yani mambo ya mapenzi yakae pembeni, unaona yani hiyo issue ifanyike kibiashara kwa sababu Diamond ni brandi kubwa, ni msanii mkubwa Afrika, so hawezi akaenda pale akafanya show akafanya bure eti kwa sababu ya mpenzi wake.
Wafanye kibiashara. Afu kwenye biashara. Mpenzi wake.
Na tunafahamu kwamba Diamond ana management na management ina nguvu kubwa sana. Management maanake ni uongozi wako, na Diamond licha kwamba yeye ndo bosi, lakini amesha ipa nguvu
Ya kweli. Uongozi wako. Anawalipa. Ya kwamba wenyewe ndo wanakuwa na maamuzi, yani ifikia pointi wanakuwa na maamuzi kwamba se hiki usifanye.
ya kwamba wanakuwa na maamuzi
Okay.
Maanake wanapewa nguvu, unajua zile unapokuwa na management maanake unatakiwa kuiheshimu.
Yeah.
Ndio maana unakuta wasanii wengine wengi wanakufa sababu hawaheshimu management, au sio?
Management.
So management ya Diamond ikawafuata management ya Tanasha ikawaambia kwamba pesa inatakiwa itoke, la sivyo msanii wetu hafanyi show.
Sure.
Unaona eh? Maanake mambo ya mapenzi tuwekeni pembeni wazee. Sasa wale walitoa pesa, lakini ile pesa ya Tanasha Donna Oketch anadai kwamba haikufika kiwango ambacho management ya Diamond ilikihitaji.
Walichokuwa nakihitaji.
Maanake unaweza kukuta hapo aliomba pesa ndefu sana, au sio?
Pesa nyingi sana.
So baada ya hivyo maanake baada ya management ya Tanasha kushindwa, kwa sababu walikuwa tayari wameshaingia gharama kuhakikisha kwamba uzinduzi ule unakuwa fresh, mastaa wengi watakuwepo.
Diamond atakuwepo, watu washajua.
Kwa hiyo gharama kubwa ilikuwa imeshatumika kuandaa katika maandalizi ya hiyo ya huo uzinduzi wa EP. Lakini tena baada ya Diamond tena na uongozi wake kuomba pesa na wakatoa pesa, lakini kile kiwango hakikutosha.
Hakikisi, yeah.
Akasema sisi hatuna tena hela kwa sababu kiwango kikubwa kimetumika kwenye uzinduzi, unaona, kwenye kuandaa mazingira na nini Unaona yeah.
Mazingira ya show yote.
Sasa wale wa uongozi wa Diamond ikabidi sasa wahailishe, unaona walivyo serious yani kwamba pesa kama haitoshi wazee, sisi tunarudi yani hamna mjadala yani, yani hakuna cha Tanasha wala nini, yani kama hela haitoshi yani lazima kurudi Tanzania, unaona, hatuwezi kuhurumia hapa mishe, unaona.
Yeah. Hamna mjadala. Hamna ushikaji, yani kama vile hawamjui kabisa Tanasha. Hatuwezi kuwahurumia.
So ndo kasikia sasa Diamond amerudi, Mbosso naye karudi, kwa sababu wote wapo katika uongozi mmoja, au sio?
Wote wako WCB.
Sasa ilikuwa ni issue ya kimalipo, maana yake ni kwamba Diamond pamoja na uongozi wake walitoa issue ya kimapenzi wakaweka kibiashara zaidi, na Tanasha Donna Oketch anadai kwamba yeye halaumu wala amlaumu Diamond kwa sababu ilikuwa ni issue ambayo ni ya kibusiness, unajua zile, na inapoingia swala zima la business, manake mambo ya mapenzi yanatakiwa yakae pembeni, au sio?
Biashara zaidi. Hamlaumu Diamond. Ya kweli. Yakae pembeni kabisa.
Ya si kwamba kila kitu lazima, na Diamond tunamjua yuko after money, unajua
Ya sana. Yaani yule hela hela sana, hela kwanza. Of course sio yeye peke yake.
ya yuko ya
Yaani mtu yote ambaye anajielewa unachokifanya wewe unajua hapo kitamnufaisha mtu fulani.
usishirikishe mapenzi kwenye kazi unaona ya lazima yani usishirikishe mapenzi kwenye kazi.
Kwenye kazi lazima ufeli wewe mwenyewe.
Na mtu ambaye watu wengi wanasema kwamba alisimamia hii show ni Sallam SK. Unajua Sallam SK ni waga ni mtu ambaye wanasema yuko very very serious, yani katika swala zima la pesa hana mchezo, hana mchezo kabisa.
Yuko strict sana, yani hawezi, hanaga mchezo. Yeah.
Na ndio maana tunaambiwa hata zile milioni 600 za Harmonize, Diamond yeye alikuwa yupo tayari hata kumruhusu Harmonize aende tu, unaona.
Kusamehe aende, lakini jamaa alikataa.
Akasema wewe kwenye biashara haipogo hiyo.
Haipo kitu. Unajua Diamond kwanza anajivunia kuwa na Sallam SK.
Sawa.
Ya sana, kwa sababu hata mara ya kwanza kipindi kile anakutanisha na Davido. Unajua Sallam SK ndo alimkutanisha na Davido. Sasa alikuwa anamshukuru sana, anasema ni mtu ambaye yuko ni manager ambaye yuko wa kimataifa sana. Yaani yuko serious na kazi yake anayoifanya.
Kweli. Na Sallam SK alishatoka nje ya nchi kitambo sana, yani alimanage AY tukaona amempeleka nje ya kimataifa, show nyingi amepiga Marekani AY.
Sana sana sana. Yeah.
So na Sallam SK anajua issue ya kibiashara zaidi, unaona, na ndio maana alisema kwamba jamani, mapenzi tuwekeni pembeni, tuombe kwanza pesa.
Nasimama
Unaona, pesa manake tusimame kibiashara zaidi, kwa sababu hapa hivi msanii wetu ametoka Tanzania amekuja hapa kufanya kazi, na sisi kama management tunajua hapa amekuja kufanya kazi na si kufanya mapenzi.
sio kufanya mapenzi.
Unaona Kwa pesa lazima itoke.
Toke.
Kwa Tanasha Donna Oketch anadai kwamba issue kubwa ilikuwa sio issue ya mapenzi kama ambavyo watu wengi walidai, ilikuwa sio issue ya kufumaniwa, sio issue sijui ya nini, no, ilikuwa ni issue nzima ya kibiashara zaidi. Pesa ilikosekana kwa Tanasha, Tanasha ikabidi ashindwe kubeba ule mzigo wa Diamond.
Diamond akageuka na akamwambia kwamba Watanzania kwamba nimepata dharura ya kifamilia.
Ya Diamond akawa amegeuka. Amepata dharura ya kifamilia.
Yeah.
Kwa ndo hivyo unatakiwa uchenge chenge bwana, usionekane wewe uka after money.
Lakini Tanasha akafunguka bana.
So Diamond, Tanasha ameamua kumfungukia bwana, ilikuwa ni pesa. So ambie ni familia wala nini, ni yani pesa, au sio?
Yeah. Yeah. Ilikuwa ni pesa ndio tatizo.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo.
Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.